Charles Mkongwa,
Charles Mkongwa.
Akilimali Mkongwa walipotawala nchi hii waliweka njia kutoka Nairobi mpaka kuingia huko Songea.
Dachi.
Walikuwa wamejenga kambi hapo la kupumzika, wapumzike siku 3 ama wiki moja. Ilikuwa wanafanya hivi, wanapumzikia hapo penye hapo hapo, wakipumzika siku 7 ama siku 3 ndio wanaanza usafiri. Wanaosafirisha walikuwa ni warukaruka. Warukaruka walikuwa kama wenye viti wa sasa hivi. Huko zamani walikuwa wanaitwa warukaruka, walikuwa wametawala Galanga ama Utengule, wapi na wapi, kila kijiji kila kijiji. Basi wale walikuwa wanaambiwa wasaidiwe nani kuchukua mizigo, kuleta posho, kuchangia posho, wake wanakula kwa siku 7 hizo siku 5. Basi walikaa kila wakati walijenga jengo lao penye hapo banda sawa. Walipojenga banda, basi walikuwa wanasema vita sasa imekuja, vita ya Waingereza na Wadachi, wanataka utawala Waingereza. Wadachi hawana uwezo wa kutawala, walitaka wanyang'anye kwa nguvu. Basi wakadanganywa hao marukaruka, wakasema sasa nyinyi kuja kupata zawadi, nyinyi marukaruka mje mpate zawadi, kwa sababu mnatusaidia kubeba mizigo, mnatusaidia kuleta posho. Kwa hiyo mje mpate zawadi mashuka. Basi warukaruka walikuja kusema kuja kupata mashuka, kumbe wanadanganywa kuja kuuawa, kwa sababu Wadachi walishindwa kurudi Nairobi, walikuwa wameingilia kutoka kwao ku Uingereza, huko nani Udachi, walikuwa wameingilia Nairobi, wanakuja na Waingereza wakafikia Nairobi, wanakuja huko. Sasa wanasikia kwamba wanataka kunyang'anywa utemi, utawala wao, ndio wakasema sasa tunakimbia, tunakimbia, tukirudi Nairobi tutakamatwa, afadhali tukimbie twende na tuvuke bahari ya India. Wakavuka bahari ya India, na hao wazungu wote waliokaa hapa walikaa wengine Lupembe, wengine huko nani Mbeya, wengine Mufindi, wanalima chai. Basi wanalima chai, sasa wanataka kukimbia, ndio wakasema lugha hiyo. Sasa unaona watapata msaada tuliopokuwa tunapata, tulikuwa tunapata sisi msaada, tulikuwa tunapata posho kutusaidia kuchukua mizigo. Sasa hawa marukaruka tuue kabisa, Waje Waingereza watakapokuja nyuma huko watashindwa msaada. Sasa tutawauaje? Tutaua kwa kudanganya kwamba mpate shuka. Ndio wote warukaruka walisogea kupata mashuka mikononi. Ndio wakauawa pale, walipigwa. Nasikia hayo maneno ya kusikia tu, nasikia milio ya bunduki ilikuwa miwili.
Kwa hicho kipindi wewe ulikuwa na umri gani?
Umri mimi wakati ule sijazaliwa.
Kwa hiyo hao wazungu walikuwa wametoka huko, walikuja kutengeneza kambi hapa.
Walitengeneza kambi, wakatengeneza wakaweka na mboni kabisa kwa muda wa kutoa tangazo kwamba sisi tunakuja kukaa huko siku 7. Wewe mpishi tayarisha chakula, semelea kwa nani, kwa marukaruka watulete posho. Ndio
Walipokuwepo hapa wazungu hao walifanya shughuli za kilimo na wenyeji wa hapa au ilikuwaje?
walikuwa watu kama sasa hivi Waingereza walipokuja walikuwa wanafanya kazi kibarua kama leo kama hizo kampuni za kama kampuni hizo za nani za Mufindi,
Za chai
kampuni za Mahenye huko Mbeya, huko Lupembe, huko walikuwa wanapita. Sasa hao watu waliokuwa wanapita hapa walikuwa wanapita wanakwenda Songea kujenga jengo Songea mpaka kule nani huko nchi ya yetu ya Tanzania huko nani Msumbiji.
Msumbiji.
Walikuwa wanakwenda huko, basi ndio wakaweka kambi ya kupumzika hapo. Walikuwa wanaingilia Malangali, ndio wanakuja hapa, wanakaa Malangali siku mbili tatu, ndio wanakuja zao hapa, ndio wanaanza kwenda.
Kwa hiyo wao kitendo cha kuwaua wenyeji waliokuwepo wa kanda hii kilikuwa ni kisasi. Kilikuwa ni kisasi au walikuwa kuna jambo ambalo wao walifanyiwa baya?
Hakuna sababu, ilikuwa hakuna. Ila Waingereza walikuwa wana kisasi cha kufukuzwa Wadachi.
Kwa hiyo watu wa hapa walikuwa wanashirikiana na Wadachi, ndio maana Uingereza wakachukia.
Nafikiri ilikuwa hivyo, lakini walikuwa hawajaanza utawala, maana nao wametawala kwa nguvu. Wametawala kwa nguvu kabisa.
Kabla ya hao Wadachi kuuawa kikatili, walikuwa wanashirikiana vipi na wenyeji wa haya maeneo?
Walikuwa watumishi, hata wenyeji walikuwa watumishi tu, hata warukaruka wenyewe walikuwa wanafuata amri za hao walitawala hao Wadachi, walikuwa chini ya Wadachi. Tuseme vita kuu ilianza kutokea kutoka Mbegela na Mwadanda na Mkwawa, hao wenyewe walianza kugombana, ndio wakaja Wadachi. Lakini wakati wa makofi ya namna hii ndio mtawala alikuwa Mdachi. Vita kuu ilikuwa karibu kila nchi ile eneo.
Nyinyi mlihusikaje kwenye vita nchi hizo? Mlivyokuwa vijana, mlihusishwa kwenye hizo vita?
Sisi hawa hapa Mimi nilikuwa sijazaliwa hata, ila nimezaliwa wakati Wadachi wanahama, mimi nimezaliwa.
Mpaka saizi Wadachi kwenye hili eneo kuna vitu gani ambavyo wameviacha mpaka saizi bado vipo?
Vitu Wadachi waliacha nyumba kama Iringa pale ofisi ile, ofisi ya elimu yenye ghorofa ile wameacha Wadachi majengo. Hapa Njombe ilikuwa haijajengwa.
Kwenye hili eneo la